Polisi mkoani humo inawashikilia watu wawili kwa tuhuma za kukutwa na silaha aina ya shotgun ikiwa na risasi 7 wakiwa katika harakati za kujiandaa kwenda kufanya uhalifu katika barabara ya Kilosa Dumila. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, kamishna msaidizi wa polisi Musa Marambo amewataja watuhumiwa waliokamatwa kuwa ni Jeremia Wankyo miaka 54 mkazi wa Dumila pamoja na Magesa Marwa mwenye miaka 37 mkazi wa Gongo la Mboto, ambapo kukamatwa kwao kumekuja kufuatia doria iliyokuwa ikiendeshwa na jeshi la polisi. Taarifa ya Jackson Monela inafafanua zaidi.
Kufungua silaha akaifunga kwenye koti lake sehemu ya bega, na kipande kingine akafunga kwenye paja la suruali,
Matukio ya uhalifu wa kutumia silaha yameendelea kuandama mkoa wa Morogoro licha ya jeshi la polisi mkoani hapa kuonyesha jitihada katika kukabiliana nayo. Kukamatwa kwa watuhumiwa hawa kumekuja kufuatia jitihada za jeshi hilo katika kupambana na uhalifu wa kutumia silaha ili kuweza kuondokana na matukio haya ambayo yamekuwa yakileta athari katika jamii.
wakiwa na silaha aina ya shotgun iliyokatwa kitako na mtutu ikiwa na risasi 7. Watuhumiwa hao walikamatwa na askari polisi waliokuwa katika doria wakiwa kwenye gari aina ya Noah yenye namba za usajili namba T 523 DSN iliyokuwa itokea Morogoro kuelekea Geita.
Aidha, Kamanda Marambo ametoa onyo kwa wale wote wanaoingia mkoani hapa kwa lengo la kufanya uhalifu, kwani jeshi hilo limejipanga kikamilifu katika kukabiliana na tukio la aina yoyote litakalovuruga amani kwa
Kwamba Morogoro sio mahali pa kuingia ovyo ovyo. Tulishatoa sisi, tuna kauli mbiu yetu kwamba mhalifu atakapoingia Morogoro ajue kutoka hapa ni vigumu sana, lazima atatiwa mbaroni tu, na wananchi watusaidie. Sasa hivi tumejiandaa vya kutosha na hatukokuwa tayari kwa mtu yoyote ambaye ni mhalifu kuingia mkoa wetu huu ili aanze kufanya mambo yake ya kihalifu.
watuhumiwa wote wawili wanaendelea kushikiliwa na jeshi hilo kwa mahojiano zaidi, na pindi upelelezi utakapokamilika watafikishwa mahakamani kujibu mashtaka yanayowakabili. Jackson Monela, Star TV,